2019 2020 Halmashauri ya Wilaya ya Liwale ilipangiwa bajeti ya kiasi cha shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali mpya ya wilaya. Fedha hizi zilipokelewa tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 2020. Fedha zilitolewa ili kuanza ujenzi wa majengo mawili ambayo ni jengo la OPD na jengo la maabara. Shughuli za ujenzi zilianza kwa kutangaza kazi za ujenzi kwa kutumia mafundi waliopo kwenye mazingira yanayotuzunguka kwa kutumia mfumo wa force account. Ujenzi ulianza rasmi mwezi Mei 2020 kwa kutangaza kazi, kuteua mafundi, kununua vifaa vya ujenzi vyenye thamani ya shilingi milioni 387,925,095 na senti 39 kati ya shilingi milioni 500 zilizopokelewa. Kiasi kilichosalia shilingi milioni 112,074,904 na senti 61 kilihifadhiwa ili kulipa madeni ya mafundi watakaokamilisha hatua mbalimbali za ujenzi na kusaidia kununua malighafi za ujenzi ambazo zingebainika kupungua baada ya ununuzi wa awali wa vifaa vya ujenzi. Fedha hizo zilirudi hazina kutokana na kuwa hazikutumika kabla ya tarehe 30 Juni mwaka 2020. Aidha, kwa mwaka wa fedha 2020/21 halmashauri ilipokea fedha kiasi cha shilingi milioni 973,771,929 kwa ajili ya ujenzi wa majengo matano ikiwemo ni jengo la utawala, jengo la mionzi, jengo la wazazi, jengo la bohari ya dawa na jengo la kufulia. Aidha, kazi za ujenzi zimeanza mwezi Juni 2021. Ujenzi wa awamu ya kwanza. Fedha za awamu ya kwanza kiasi cha shilingi milioni 500 zimetekeleza shughuli za ujenzi wa jengo la OPD na maabara. Ujenzi huu unatekelezwa na fundi na Chingwea JKT. Kazi ya ujenzi ilianza mwezi Juni 2020 na kutarajiwa kukamilika mwezi Septemba 2020. Kazi zilizokamilika hadi sasa. Kwa jengo la maabara, jengo lipo hatua ya kumalizia kujenga mfumo wa maji taka na kukamilisha ufungaji wa milango na madirisha ya vioo vya aluminium, pia kuunganisha mfumo wa maji safi kutoka nje ya jengo na kuingia ndani. Baada ya kazi hizo kukamilika, jengo litakabidhiwa tayari kwa matumizi. Ujenzi umefika 97%. Jengo la OPD. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa jengo hili upo hatua ya kupaka rangi, kuweka sakafu ya epoxy eneo la chumba cha upasuaji mdogo, kuweka milango na madirisha ya vioo vya aluminium, kujenga mfumo wa maji taka na kuunganisha maji safi kutoka nje na kuingiza ndani ya jengo. Pia kazi ya ujenzi wa mnara wa kuweka tanki la maji safi unaendelea na uko katika hatua ya mwisho ili kukamilisha. Ujenzi umefikia 88%. Hadi sasa ujenzi wa awamu ya kwanza umegharimu kiasi cha shilingi milioni 750,340,739 na senti 94, ikiwa shilingi milioni 674,136,440 zimetumika kununua vifaa vya ujenzi na shilingi milioni 76,204,300 zimetumika kwenye maandalizi ya shughuli nyingine zilizojitokeza wakati wa ujenzi. Aidha, serikali kuu imetoa shilingi milioni 387,925,095 na senti 39. Mfadhili amechangia shilingi milioni 12 ikiwa ni gharama za uchimbaji wa kisima cha maji na shilingi milioni 362,415,644 na senti 55 zimetoka mapato ya ndani ya halmashauri ambazo zimetumika kufanya shughuli zifuatazo: Moja, kusafisha eneo la ujenzi na kutengeneza njia kutoka barabara kuu ambayo imegharimu shilingi milioni 25,345,186. Pili, ununuzi wa vifaa vya ujenzi shilingi milioni 286,211,344 na senti 55. Tatu, kulipa fundi ujenzi shilingi milioni 46,395,314. Nne, gharama za vibarua wa kazi ndogo ndogo zilizojitokeza wakati wa ujenzi ambayo imegharimu milioni 4,463,800. Ujenzi wa awamu ya pili.
Halmashauri imeanza kutekeleza awamu ya pili ya ujenzi wa hospitali ambapo imepokea shilingi milioni 973,771,929 kutoka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa majengo matano ambayo ni jengo la utawala, jengo la mionzi, jengo la mama na mtoto, jengo la bohari ya dawa na jengo la kufulia. Kamati mbalimbali zilizoundwa zinaendelea na majukumu yake. Manunuzi ya vifaa vya ujenzi vyenye thamani ya shilingi milioni 961,631,929 yamefanyika. Vifaa vilivyonunuliwa ni kokoto, mchanga, mawe, saruji, kufyatua matofali yanayohitajika. Pia manunuzi ya vifaa vya viwandani na madukani na maduka ya jumla yaliyopo Dar es Salaam yamefanyika na vifaa hivyo vimepokelewa na kuhifadhiwa katika majengo yaliyoandaliwa kuhifadhi vifaa hivyo. Fedha kiasi cha shilingi milioni 12,140,000 kimesalia kwenye akaunti kwa ajili ya kulipa gharama za vifaa vya ujenzi vilivyobaki. Aidha, fedha za kulipa mafundi zitatokana na mapato ya ndani ya halmashauri na zimetengwa kwenye bajeti ya mwaka 2021/22 kiasi cha milioni 300. Wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Liwale wanaendelea kushiriki kufanya usafi kwenye eneo la ujenzi kupitia hamasa zinazofanywa na wataalamu wa halmashauri ya wilaya na vijiji. Aidha, mafundi wapo eneo la mradi na wameanza kazi ya kujenga, na kwa awamu hii mafundi kutoka chuo cha VETA Mtwara na Ndanda Mission wamepewa kazi hizo. Changamoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ujenzi unaoendelea kuna changamoto mbalimbali zinazojitokeza na kusababisha kuchelewa kukamilisha kazi kwa muda uliotarajiwa, na changamoto hizo ni: moja, upungufu wa vifaa vya ujenzi wa awamu ya kwanza kama vile mabati kulikosababishwa na ukadiriaji usiokidhi mahitaji halisi ya majengo kumechangia kuchelewa kukamilika kwa mradi. Hii imetokana na ukosefu wa mtaalamu wa kukadiria vifaa vya ujenzi au QS, hivyo kazi hii kufanywa na wataalamu wasio na ujuzi na uzoefu wa kazi hiyo. Pili, kukosekana kwa saruji kutoka kiwanda cha Dangote. Kuna kipindi kiwanda kilikuwa hakizalishi. Tatu, kuchelewa kupokea mabati yaliyolipiwa katika kiwanda cha Alaf kwa muda wa takriban miezi mitatu tangu kuagiza mwezi Septemba mwaka 2020. Nne, kutokea kwa ajali ya gari la kusafirisha vifaa vya ujenzi kutoka Dar es Salaam ambapo ilisababisha vifaa hivyo kuchelewa kufikishwa Liwale kusubiri kumalizika kwa shauri lililofikishwa mahakamani. Tano, kuchelewa kupewa majibu ya maombi ya msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani VAT kwenye ujenzi wa awamu ya pili. Sita, kumekuwepo na kazi za nyongeza ambazo hazikuwepo kwenye BOQ ambazo zimefanywa kwa wakati mmoja na utekelezaji wa kazi za msingi ambazo zimetumia muda mwingi na kuchangia kuchelewa kukamilisha mradi. Kazi zilizofanywa ni ujengaji wa makaro manne ya maji taka, ujenzi wa chemba za ujenzi wa mnara na tenki. Pamoja na changamoto hizo, halmashauri imejipanga kukamilisha ujenzi wa awamu ya kwanza ifikapo tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2021 na pia kukamilisha ujenzi wa awamu ya pili tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka